Mapito Yangu, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15 ndani ya season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii yote season ya kwanza pamoja na hii season ya pili ambayo tunaitamatisha leo unaipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix hapa hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 14, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Masumbuko yuko mahabusu akipata mateso, mpenzi wake Irene pia nyumbani alikuwa hana raha kabisa. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 15, sehemu ya mwisho kabisa. Nusu saa mbele alikuwa hoi kitandani akigagaa tu huko na kule, eti tumbo lilikuwa linamuuma, mwili mnono kama ule, ngozi nyororo kama ile. Mtu mwenye kujipenda na kujijali kiasi kile, utadhani maharage mabichi angeweza kuliacha tumbo lake salama. Alikoma sana siku ile, alijiona ana haki ya kuumia tena zaidi ya pale, na alivyomwewa akajiinua vile vile huku kilio kikimtoka na kuelekea nje. Akachukua gari na kisha akaliongoza mpaka mahabusu. Jamani, naombeni na mimi mnifunge, mnifunge pamoja naye. Nadhani nitaishi vipi peke yangu bila uwepo wake? Tafadhali naomba chukueni pingu mnifunge mikono na kisha mnifunge pamoja na Masumbuko wangu. Irene alilia vile huku akiwa anaeleza hayo. Uwasilishaji wake wa taarifa ulikuwa ni futu iliyokuwa imeviangua vicheko vya askari. Walihisi labda huenda mwanamke ule alikuwa ni kichaa. Walimchukua na kumpeleka mpaka hospitali kwa ajili ya vipimo. Majibu yalitoka kwamba alikuwa mzima kabisa. Wakamwacha kwenye gari na kisha kutoka mea zao. Irene mara baada ya kuona kwamba anadharauliwa kiasi cha kudhaniwa kwamba alikuwa ni kichaa, aliamua kurejea moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Alimkuta babake na kisha wakaketi mezani kuzungumza. Wanasema kwamba mamake Masumbuko yuko hospitali amezidiwa. Irene, masikio yako ni mazima au yana matatizo hayo? Nimesema ndio, yuko hospitali amezidiwa. Wacha niende, mimi naenda kukaa naye. Siku iliyofuata asubuhi ilikuwa ni siku ambayo Kamoli aliiteua kwa ajili ya kwenda kwa kaka wa Maduhu ili aweze kumweleza kila kitu kuhusiana na yale maajabu yaliyokuwa yamemfika ndani ya siku zile. Gari lake lilichukuliwa na kumfikisha nyumbani kwa kaka yake Maduhu ambaye alikuwa ni Mashaka. Akabisha hodi na kuruhusiwa kupita ndani. Karibu sana bwana mdogo, umepotea sana. Asante sana kaka, yote ni mihangaiko tu ya kimaisha kakaangu. Na hivyo kweli, na sura yako inanifanya nimkumbuke sana marehemu mdogo wangu Maduhu. Kipindi cha uhai wake ulikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na mlikuwa mnapendana sana. Ninapoyakumbuka ya machozi yananitoka sana, hata sijui ni kwa nini. Ni mipango ya Mungu tu kaka, usijali. Vipi shemeji yuko wapi? Shemeji yako sijui atakuwa ndani, maana sisi tumepatwa na matatizo kidogo kama hujui. Matatizo gani tena? Yule binti yetu bwana wa kike ambaye kwa kipindi kile ambacho anakuja hapa alikuwa shule, na huyo ametutoka na tumemzika juzi tu hapa, bado tuko na majonzi. Mungu wangu, pole sana kaka. Sikutegemea kabisa kama nitakutana na taarifa za msiba, lakini ndio hivyo, Mungu yeye ndo anaumba na yeye mwenyewe ndio huumbua vile vile. Kazi ya Mola haina makosa. Ni hivyo kaka. Sasa nipo bado kwenye majonzi. Alikuwa anasumbuliwa na kitu gani hasa? Unadhani hata aliugua basi? Kwani wewe husome hata magazeti? Husikilizi vyombo vya habari, radio, TV? Mbona habari hizi zimetapakaa sana na ni gumzo sana kwa sasa hapa mjini? Sijakuelewa kaka. Mtoto mmoja aliyefaa aona na kaburi tangu akiwa tumboni mama yake, ndio sasa aliyemwangamiza mwanangu. Anajiita Masumbuko, na ninaapa kwamba atasumbuka kwa kukaa jela mpaka afe. Nitamua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Unasema? Ina maana kwamba Masumbuko huyu anayeshikiliwa kwa sasa anayesemekana kwamba amemuoa na binti yako wewe? Mungu wangu, kwa nini sasa ya mambo yanatutokea sisi tu wenyewe?
Kwa nini lakini? Unajua siamini kama unachosema hicho ni kweli Mashaka. Kuna nini? Yaani badala ya ufurahie na kunipongeza kwa ujasiri wangu kipindi hiki kigumu ambacho napitia, unatoa machozi? Mwanaume kulia? Sio hivyo kaka. Ila nini sasa? Tufurahi sasa. Na baadaye kama utakuwa na muda nitakuchukua twende ukatazame kaburi la binti yangu. Na kisha nitakupeleka gerezani ukamwona aliyemuua binti yangu anavyopata mateso. Kaka, unaiangamiza damu yako bila wewe mwenyewe kufahamu. Sijui nianzie wapi kukueleza, lakini wacha nianzie hapa hapa tu. Ujio wangu kwako ulikuwa ni kwa ajili ya swala hili la kuhusu huyo mtu kwa jina la Masumbuko ambaye kwa sasa yuko chini ya ulinzi. Ukweli ni kwamba Masumbuko anayeteseka sasa hivi ndiye mtoto wa pekee sana kutoka kwa mdogo wako kipenzi Maduhu. Maisha yote ya Masumbuko yamekuwa ya kusumbuka. Yaani hadi hapa ambapo nakuletea taarifa hizi bado tu anasumbuka. Mashaka akajuta akiwa anapatwa na mshangao wa hali ya juu sana mara baada ya kupata taarifa hizo, katika vitu ambavyo hakuwahi kabisa kuvitegemea wala kuviwaza. Bila shaka ni swala hilo ambalo alikuwa amelipokea. Unasema? Nahisi kama sijakusikia vizuri. Hebu rudia tena. Nasema kwamba Masumbuko ndo mtoto wa pekee wa mdogo wako Maduhu. Nimekuamini kwa muda sana mdogo wangu. Sikudhani kabisa kama ipo siku na wewe utakuja kuwa nje ya akili zako. Ina maana uchizi wako ndo umefika kiwango hichi kweli? Ninayosema ni ya kweli tupo kaka. Naomba niamini. Ni vipi unang'ang'anizia ni uamini uongo wako? Kwa macho yako ulionyeshwa makaburi mawili, moja la swaiba wako Maduhu na la pili ni la yule aliyekuwa na mimba yake, msichana mwenye jina gumu. Ni vipi leo useme kwamba mtoto wa Maduhu yuko hai? Ama umelogwa Kamuli? Na tena yule shetani ndo awe amekuloga? Kaka, Maduhu mpenzi wake Boke hakufa, na huyo mliyemzika hakuwa Boke. Huenda mlizika mwanamke mwingine kabisa. Kwa macho yangu nimemshuhudia Boke na ninamjua vyema toka kipindi kile akiwa na Maduhu. Hizo hadithi bwana, mbona unanichanganya sasa kichwa changu? Unayosema yana maana gani? Ninamaanisha mwanetu Masumbuko hapaswi kuhangaika namna ile, ni damu yetu ile. Nisubiri kwanza kwenye kiti, nakuja. Mashaka alizungumza vile kisha akaelekea chumbani kwa binti yake ambako huko mke wake ndiko alikokuwepo. Alimkuta akiwa anaendelea kujililia tu. Akamchukua na kuelekea naye sebuleni ili aweze kumfanya asikie kilichokuwa kinaendelea. Mume wangu umenitia nini? Ina maana mke wangu hujui kwamba huyu ni Kamuli, rafiki yake pekee shemeji yako Maduhu? Ah, Mungu wangu. Mawazo mengi sana shemeji. Karibu sana. Wenzio tuna matatizo shemeji. Ni kweli shem, najua hilo. Sasa Kamuli, naomba ueleze pointi zako zote mbele ya shemeji yako hapa, maana naona mimi kichwa changu kimevuruga hapa, siwezi kukuelewa kabisa. Kamuli alichukua jukumu la kwanza kumweleza shemeji yake yote ambayo ameshakwisha kumweleza kaka yake. Maneno yale hayakuwa rahisi kabisa kuingilika ndani ya masikio na kuamini moja kwa moja. Yalikuwa yanahitaji tafakuri ya kutosha sana. Takriban dakika 30 kila mmoja alikuwa kimya tu akiwa anatafakari swala hilo kwa namna yake. Mume wangu, ndio mke wangu, mimi naungana mkono na shemeji Kamuli kwamba yote aliyozungumzia na ukweli. Kivipi muunge mkono? Yaani kwa maneno yake 30 tu ya uongo uongo haya ndio umuunge mkono? Sio hivyo mume wangu. Kumbe nini sasa? Ni kwa kuwa Kamuli hana uwezo wa kuongopa. Mke wangu, umeanza kuheshimu na kuamini maneno tu. Yaani wewe ushindwe kunisaliti wewe. Sizungumzi kwa kutumia maneno peke yake mume wangu. Na usikiliza upuzi wako. Endelea kuzungumza. Unaikumbuka ile pete niliyokuambia imetoka mikononi mwa Sikujua, niliyoiona chumbani kwa Sikujua? Hebu fikiria kwanza kuanzia hapo. Pete ina uhusiano gani na kifo cha Sikujua ama uhai wa Masumbuko, huyo mdogo wa Firauni? Upo uhusiano mume wangu, na tena mkubwa tu. Nasubiri useme. Kama ambavyo mimi ulinipatia pete ile, nami nikaja kumpatia Maduhu, ndivyo ambavyo mamake Masumbuko alivyoipata ile pete mwenyewe, naye akampatia Masumbuko. Masumbuko akaja kumpatia Sikujua mpaka imefika tena humo ndani. Huoni kama kuna uhusiano hapo? Unasema kweli?
Sina hakika, lakini ngoma inalia namna hiyo. Kama ni hivyo basi naomba tupate ushahidi wa ziada kwa Kamuli. Macho ya mama Sikujua pamoja na baba Sikujua yote akamtazama Kamuli akionyesha kusubiri kauli kutoka kinywani mwake. Kaka pamoja na shemeji. Ndio bwana Kamuli. Naweza kuwapeleka hata sasa hivi ukamuone shemeji yangu Boke. Mateso anayoyapata, yuko hospitali, hajitambui kabisa muda huu. Unanena maneno gani bwana Kamuli? Mume wangu, ni kitu gani ambacho kinakutia hasira? Lakini namshangaa huyu mpuuzi anataka kutuweka hatiani kwa ulaghai zake. Tunaenda na usidhani kama ninauamini ulaghai wako, nikihakikisha na kugundua kwamba sio kweli kama ambavyo kichwa changu kinadhania. Vita utakuwa umejitangazia mwenyewe. Wakapatiwa muda kwa ajili ya kujiandaa ili wote kwa pamoja waweze kuongozana. Mama Sikujua akiwa chumbani mwake ni hapo alipoikumbuka picha ile ambayo alikuwa amehifadhi kwa kitambo sana kama kumbukumbu kwa Maduhu. Picha ile alishawahi kuichukua kutoka kwa Maduhu na kuifanya kuwa yake. Wacha nimuonyeshe kama anamjua hata pichani kusudi asije kutangaza vita na mume wangu. Mama Sikujua alisemea vile na kisha akaichukua ile picha akatoka mpaka sebuleni na kumuonyesha Kamuli. Ndio shemeji huyo. Ni yeye kabisa huyo. Na yule Maduhu mwenyewe sasa. Sasa picha hii nyenzie ni hii hapa. Kamuli akaingiza mkono wake ndani ya suti yake nadhifu na kutoka na picha nyingine mfano wa ile ambayo alikuwa ameishikilia shemeji yake. Sikuwa nayo hii picha kabisa, lakini nimeipata kwa maana ya Masumbuko kwa sababu alikuwa nayo. Mungu wangu. Baba Sikujua ni kweli kabisa Masumbuko ni mtoto wa Maduhu. Wana hata hizi picha. Inawezekana ni moja kati ya uongo aliotumia Kamuli. Mimi si mtu wa kuamini kipuuzi namna hiyo. Kuamini bila kuona na waachia waanzilishi wa imani ya Mungu peke yake. Hata kila mmoja alipokwisha jiandaa, walichukua na kuongoza na moja kwa moja wote kuelekea hospitali alipokuwa amelazwa Boke ambaye ni mama yake mzazi na Masumbuko. Ulikuwa ni muda umepita tangu mama yake Masumbuko azinduke. Ingawa mara ya kwanza ilikuwa ni ajabu sana kwake kujitazama akiwa na mirija ya dripu, lakini kwa sasa alikuwa ameshazoea kabisa swala hilo. Alikuwa ni mgeni, ingawa mbele yake kulikuwa na mwenyeji wake aliyekuwa anampoza kila sekunde. Alijivunia sana kuwa naye muda ule. Kwani na wewe unatambua na vipi na mwanangu Masumbuko? Mama, kumtambua kivipi? Kwani hujui kama mimi ni mpenzi wake Masumbuko? Hajakueleza kwani mama? Mtoto amebadilisha rangi tayari huyu. Hata hivyo asingeweza kudumu kabisa ndani ya penzi lile la kigaidi. Mapenzi yanaongozwa na wapendanao peke yake na si mtu fulani kuyaingilia. Mama, kumbe unamjua pia yule aliyekuwa mpenzi wa Masumbuko? Sikujua nisimjue mimi. Lakini huyo aliye akakumbuka jambo kisha akazungumza. Oh shit. Hakuna tatizo mama, usijali. Kwani kuna kitu gani? Hakuna chochote mama. Wakati wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo, ni pale ndipo baba Sikujua pamoja na mama Sikujua wakiwa na Kamuli wakaingia ndani ya wodi hilo. Mama Masumbuko hakuwa mgeni kabisa na sura ya Kamuli hata kidogo. Furaha ikamfika, lakini pale pale kumbukumbu ya kwa nini yupo katika eneo hilo ilipomwingia. Baada ya furaha, kilio kilianza kumtoka. Maduhu wangu jamani, yaani kumbe ulifariki. Sasa mbona hukunijuza? Mbona taarifa zako sikuwa nimezipata hapo kabla? Tazama sasa mwanao anaamini kwamba ungali hai, na wewe anaamini kwamba ulitusaliti. Nitamwaminisha vipi mwanao na yeye sijui yuko kwenye matatizo gani kwa sasa? Shemeji, hata kama ukilalamika sana, lakini hakuna kitakachobadilika. Niache nilalamike tu Shem, niache. Yaani huyu Maduhu ni mshenzi sana. Na kwa nini amefariki kipuuzi kiasi hicho? Mpuuzi amefariki wakati alikuwa na ndoto nyingi sana na mwanae. Nani sasa atazitimiza ndoto hizo? Ile mipango yote kumbe ilikuwa ni bure kabisa. Ni kwa nini sasa aliniahidi uongo? Ilikuwa ni nini mimi kumlelea mwanae? Shem, nijibu na kuuliza. Nijibu kama unaweza. Najua uwezi, lakini tazama mpuuzi amefariki bila hata kuniaga huyo. Naikumbuka siku ile aliyokuwa akinieleza maneno yake ya kipuuzi. Eti naomba unilindie hii pete kama unavyolilinda pendo langu. Ikumbuke siku ya leo kufuatia tendo hili. Nilinde na kunitunza. Hakikisha hata kama nikiondoka duniani basi siondoke katika moyo wako.
Nakupenda sana. Nami kwa kudhani ni maneno ya kawaida nikajibu kwa furaha, na kumbe alikuwa ni mpuzi kabisa yule. Sasa ni kwa nini ulitaka nikusubiri kwenye kituo kwamba unakuja kunichukua tuende kwa kaka yako? Nami nikakusubiri mpaka giza linanipata. Mama Masumbuko aliendelea tu kuzitoa lawama zake bila kujali kwamba alikuwa ndani ya hospitali, tena ilikuwa ni mbele za watu, na huku aliyekuwa anamlaumu muda ule alikuwa hayupo miaka mingi iliyopita. Kila mmoja alijikuta akiwa anadondosha machozi kutokana na maneno makali kutoka ndani ya kinywa cha mamake Masumbuko, si Irene mwenyewe ama Kamoli, na hata baba Sikujua mwenyewe ambaye alikuwa anajifanya nganga aliyesiyataka kuamini wala kuelewa, naye pia machozi yalianza kumwanguka kama mtoto mdogo. Maneno yake yalimwingia na kumuuma kila mmoja, hasa Mashaka ambaye yeye alikuwa anajua siri ya wapi ametoka na Maduhu. Kumbukumbu za mengi walioyafanya naye ziliona eneo hilo ni sahihi kabisa kumjia, zikamtesa vilivyo sana Mashaka. Nafikiri sasa tuna haja ya kunena zaidi kaka. Kaka hapo shemeji, nadhani mmeshamuelewa. Huyu ndo Boke mwenyewe, yule aliyekuwa akipendwa sana na mdogo wenu Masumbuko. Kamoli alizungumza vile kwa akiwa anatazama mama pamoja na baba Sikujua, na kisha alimgeukia Boke na kusema, shemeji, najua upo katika majonzi makubwa sana. Taarifa kama hizi ni za kuumiza mno, lakini ningependa ufahamu kwamba walioko mbele yako, kushoto ni mke wa Mashaka ambaye alikuwa ni kaka yake kipenzi na Maduhu, na kulia ni Mashaka mwenyewe. Mama Masumbuko kwa unyonge aliwaitikia. Alifurahia sana kuwafahamu, lakini huzuni ilikuwa naye kuliko furaha. Kwa hivyo hata mchoro wa furaha haukuweza kabisa kuonekana usoni mwake. Nashukuru sana kwa kuwafahamu. Ni faraja sana kukutana na nyinyi. Mimi ndiyo Boke. Sisi pia tunafurahi, ingawa taarifa hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Mungu ni mwema sana, anajua sababu ya haya yote. Kwa hiyo wewe haukuwa hapa? Ndiyo. Toka mwanzo niliona napoteza tu mwelekeo, nikaamua niondoke niende kuishi mbali. Pole sana. Asante. Mashaka aliteta kidogo na mkewe na kisha akazungumza. Yule kijana kwa jina la Masumbuko ni kijana wako yule? Yule ni mtoto wa Maduhu, mtoto wake wa kwanza na wa pekee. Unalithibitisha hilo? Ni mwanangu yule, ameishi tumboni mwangu, amelala mikononi mwangu, amenyonya maziwa yangu. Kwa hivyo ile ni damu yangu kabisa. Mama Sikujua tazama hili, mwenye chake amerejea. Nayaona mume wangu. Hakika Mwenyezi Mungu amekisikia kilio changu walau kwa uchache tu. Madu mdogo wangu, msamaha wako uwe juu ya mikono yangu tafadhali. Najua mimi ndo chanzo cha kuharibika kwa ndoto zako. Mimi pia ndo chanzo cha mwanao kuteseka. Bila kuwa mimi hata Sikujua wangu naamini asingefariki. Masumbuko, naomba nisamehe sana kwa yote. Nilikuahidi kuwa ndugu ya bora. Ajabu nimekuwa chanzo cha misukosuko hadi kizaa. Maduhu, naomba unisamehe sana. Nilikuahidi kuwa ndugu ya bora. Ajabu ni kwamba nimekuwa ni chanzo cha misukosuko mpaka kwa kizazi chako kijacho. Maneno hata yawe marefu sawa bahari, yenyewe uko mapindi mtu afungapo kauli. Ilikuwa ni vile vile kwa Mashaka pia. Muda ule kila mmoja alikuwa ndani ya furaha ya majonzi ya Samini juu ya yote yaliyokuwa yanaendelea. Furaha ya Irene ilipitiliza, maana kila mmoja alimshukuru yeye. Bila kuwa Irene ndugu wale wasingepatana kabisa kirahisi namna ile. Wote kwa pamoja walikaa hospitali mpaka pale mamake Masumbuko aliporuhusiwa. Wote kwa pamoja wakaongozana mpaka nyumbani kwa Mashaka. Mama, jisikia uko uhuru kabisa ambavyo kila mmoja anajisikia muda huu. Na kuhusu mwanao Shaka, ondoa. Muda sio mwingi utamuona tena. Niko na neno hapo. Nakushukuru sana shemeji. Lakini pole sana kwa majonzi ulionayo dhidi ya kuondokewa na binti yako. Mimi pia nina majonzi maana nimeishi naye na ninamfahamu vyema. Mungu amweke mahala pema peponi. Haizuru hiyo. Tayari ameshapita shemeji, na sasa tumemwachia Mwenyezi Mungu pekee. Ondoa shaka kabisa. Mashaka alipojihisia na haki ya kuondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kumtoa Masumbuko, Alifanya hivyo mara baada ya kuaga kina Kamuri, Irene, mkewe pamoja na mamake Masumbuko waliokuwa wakiendelea tu na maongezi. Hatua ya kwanza alienda kwa daktari aliyekula na hila. Alivunja hila ile na kutaka arejeshewe pesa zake, akarejeshewa. Akapita na maeneo mengine aliyokuwa amehonga kusudi kuhakikisha Masumbuko hatoki. Huko pia akawaeleza kwamba wampatie pesa zake, ingawa kuna sehemu ya kufanikisha. Lakini kwa kiasi kikubwa alifanikiwa kurejesha pesa nyingi alizokuwa amepoteza kwa ajili ya upuuzi. Akaviendea vyombo vya habari na kuongea navyo. Akawaomba wahusika wote wa kesi ile wajaribu kumuunga mkono ili kueleza jamii kwamba Masumbuko hakuwa na makosa hata kidogo. Habari zile zilipokelewa kwa namna ya mshangao sana. Kila mmoja alifuata TV yake na kuiangalia ili apate kujionea kwa macho. Mwenye redio aliongeza sauti mpaka mwisho kana kwamba alikuwa na matatizo ya kusikia ili tu asikie vizuri taarifa zile. Siku hizi akiwa inapatikana hapa kuna hongo imeendelea hapa. Ni vipi aishe ndani ya muda mfupi namna ile? Watu wanakaa mahabusu kwa miaka, ushahidi ukitafutwa tu. Sasa yeye ushahidi umepatikana, kama sio watu fulani kuitumia nchi hii ni kitu gani sasa? Baadhi ya watu wa mtaani waliyazungumza hayo. Wapo pia waliosema kwa namna ya kuipongeza serikali kutokana na wema iliyokuwa imetenda. Wapo pia waliohisi kwamba kutoka kwa Masumbuko waliokuwa wamedhania kwamba atauzia gerezani kungeweza kufanya wapate tabu sana kwenye mambo yao, lakini hakuwa na namna. Hatimaye Masumbuko aliachiliwa na kuwekwa mbele ya uso Mashaka. Nimesikia yote hayo umenitendea wewe. Sijui ni kwa nini umenitendea hivi, Masumbuko aliuliza vile ukiwa wawili tu ndani ya chumba maalum. Ni kwa sababu wewe ni damu yangu. Wewe ni mtoto wa mdogo wangu Madu. Baba yangu wewe unamfahamu? Ni mdogo wangu Madu. Na tena ni mdogo wangu mzazi. Mungu wangu. Tangu lini wewe ukaona undugu na baba yangu wewe? Unanilaghai si ndio? Nieleze njama zako za kutaka uniangamizie gerezani umeziacha? Sasa umepanga njama gani tena? Unataka uninyonge kwa siri kwa kuwa ulidhani kwamba jamhuri ingefanya hivyo na haijafanya? Sio hivyo mwanangu. Unaniita mwanao? Kivipi? Mbona leo sikuelewi kuanzia wewe na chuki zako dhidi yangu? Ama kwa kaungo kako kakujiita kaka wa babangu ndo unadhani kama niingia? Nisemayo ni kweli Masumbuko. Kama ni kweli babangu yuko wapi? Nina shida naye. Kumkimbia mama yangu kwa miaka yote hiyo hivyo, unajua ni kiasi gani sisi tumeishi maisha ya tabu? Mateso niliyopitia hadi leo hii niko hapa. Ye baba anafurahia tu. Nadhani magari yake atakuwa ameyahifadhi nyumbani kwake muda huu. Upepo unampungia tu. Yuko wapi kama kweli wewe ni ndugu yake? Mashaka ikabidi aanze kazi ya masimulizi kwa kuanzia maongezi yaliyokuwa yamekaribia vyema lengo. Hatimaye alimaliza hadithi nzima ambayo tayari alikuwa amekwisha isikia. Masumbuko hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amehadithiwa. Kama mtoto, machozi yalianza kumtoka kila alipokuwa anajaribu kufikiria jinsi alivyokuwa akimwombea mabaya baba yake. Machozi yalikuwa yanazidi kumwanguka tu. Alikuwa anajilaumu sana kwa yote mabaya ambayo alikuwa anamdhania baba yake wa pekee, kwa kuwa yeye hakuwepo wakati baba yake akiwa hai, na maisha yake yote ameisha akitamani kufanya mambo yake. Alikuta akiwa haumi sana kichwani kutokana na jambo hilo. Alikubaliana tu na matokeo, na sasa alikuwa ndani ya gari yeye pamoja na Mashaka wakielekea nyumbani. Masumbuko alipata mshangao mwingine tena mara baada ya kufika nyumbani kwa Mashaka na kukutana na jambo ambalo hakuwaza kabisa kulikuta. Eti mpenzi wake Irene, mara baba Irene. Na kilichomshusha zaidi ni mara baada ya kumwona mama yake mzazi akiwa na afya tele kabisa, mdomoni maneno yakimtoka. Hivi siku ya leo naiota ama ni ya kweli? Mbona kila ambacho kinatokea kwangu ni kama ndoto? Huyu anayeniangalia huku akiwa anazungumza si ni mama yangu mzazi huyo? Mama Masumbuko alinyanyuka na kumfuata mwanae na kisha akamkumbatia. Jamani mwanangu kipenzi, hofu ilikuwa imenijaa sana juu yako. Nashukuru sana kwa kuwa uko salama. Mama Masumbuko alizungumza vile huku akiwa katika kumbatio la mwanae. Mbona sikuelewi mama? Kwanza umefikaje fikaje hapa? Na haya yote ambayo yanayoshuhudia ni kweli yanaendelea ama niko kwenye ndoto? Ni kweli kabisa, na kila kitu ambacho umeambiwa chote ni kweli. Kwa hivyo mimi na sikujua wazazi wetu walikuwa wakiishi kama ndugu. Ndio hivyo mwanangu, kila Kilichofuata ni furaha iliyokuwa imenogeshwa na vikorombwezo vya kila aina. Ingawa Masumbuko alikuwa na furaha, lakini bado furaha yake ilikuwa ya namna ile ambayo ilikuwa inatakiwa. Ni upweke mkubwa sana aliyokuwa ameubakiza. Alikuwa anafikiria juu ya mpenzi wake wa zamani, sikujua mpenzi aliyekuwa anampenda kuliko hata jina lake. Alikuwa anafikiria tu. Mwanangu Masumbuko, mimi ningependa sana wewe pamoja na mama yako muweze kukaa hapa nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu pia. Mzee Mashaka alimweleza vile Masumbuko. Na kweli kabisa. Lakini kwa sasa kichwa changu hakiko sawa kabisa. Isitoshe nimeshazoea sana maisha niliyokuwa naishi. Kwa hilo ondoa shaka baba. Masumbuko alijibu vile huku akiwa anaongeza, ni bora hata mamangu aishi hapa kwa sasa, lakini sio mimi. Ingawa mzee Mashaka aliendelea kumshawishi sana Masumbuko, lakini hakufua dafu. Ikabidi tu akubaliane na maamuzi ya Masumbuko. Siku zilizidi kwenda mbele, Masumbuko akaishi kwake huku mamake akiwa ndani ya nyumba ya Mashaka. Maisha yalizidi kuendelea, na hivi sasa mzee Mashaka alikuwa mwema sana mbele ya Masumbuko. Jeuri na majivuno yote hakuwa nayo tena. Yapata siku moja tu alimpigia simu Masumbuko na kumwomba ukutane kwenye moja kati ya hoteli maridadi pale jijini, na ni kweli walikutana. Mwanangu Masumbuko, najua tumeshagombana sana na tumeshaombana sana misamaha, na sasa kila mmoja ana amani ndani ya moyo wake. Sasa leo hii nisingependa kabisa kuwa msemaji sana, lakini ningependa kukueleza jambo moja tu muhimu ambalo nikikueleza tu basi maisha yangu yatairejesha amani ambayo nimeisha kuikosa kwa miaka yangu yote. Baba, ni jambo gani hilo muhimu sana kiasi hicho ambalo unahitaji kunieleza? Najua marehemu baba yako Maduhu, bila shaka amekuaje tena? Marehemu baba yako ndio alikuwa ni mambo yote katika mafanikio yangu. Alikuwa ni mshauri mwenye ushauri wa ajabu sana. Kauli zake za busara na hekima ndio zilizonipelekea mpaka leo nimekuwa tajiri mkubwa sana hapa jijini. Ingawa alikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa na akili kubwa mno. Una maana gani? Ninamaanisha kwamba wewe una akili kama za baba yako. Sema nimegundua tofauti kati ya wewe na baba yako ipo ndogo tu. Baba yako alikuwa ni mtu mwenye uthubutu katika mambo chanya. Wewe umekuwa na uthubutu katika mambo hasi. Baba yako alikuwa ni mtu mwenye malengo makubwa sana ndani ya dunia, lakini ajabu wewe hauna lengo hata moja. Kabla hata hajaingia shule, tayari alikuwa anajua maana ya elimu, lakini wewe hadi umeingia shule hujui maana ya elimu na umuhimu wake wote hujui. Mzee, sasa masimango yako ndio umeamua kuniletea hapa hotelini? Mimi namfahamu vyema baba yangu. Mama alikuwa ameshanieleza sifa zake. Babangu alikuwa ni mkorofi. Alikuwa hapendi kabisa kushindwa. Kama kupigana alikuwa zaidi ya bondia. Usidhani porojo zako zinaweza kunifanya nikasahau niliyokuwa nimeelezwa na mama yangu. Kumpamba babangu eti aonekane kuwa alikuwa ni mwema dhidi yangu hakuwezi kufua dafu kabisa hata kidogo mzee. Sio hivyo Masumbuko. Ni kweli kabisa kwamba baba yako alikuwa ni mkorofi kama ambavyo mama yako alikwambia, na alikuwa ni mtundu ndio, lakini si kweli kwamba baba yako alikuwa na malengo. Baba yako hakuwa mtu wa kujisikia kupigana bila kuchokozwa. Hakuwa kufanya ukorofi bila kukorofishwa, na hayo ndio aliyomfanya asiwahi kufukuzwa shule wala kuhusishwa ndani ya makosa mengi ya utovu wa nidhamu. Mwanangu, babako alikuwa na malengo makubwa sana juu yako. Naomba uyatimize malengo yake kupitia ndoto zako wewe. Kivipi? Baba yako alikuwa anatamani siku moja watu wote wawe sawa. Masikini amheshimu tajiri, na tajiri pia amheshimu masikini. Mmoja asimwone mwenzake ni mpuuzi kisa ana mali, na mwingine asijione mjanja kisa ana mali. Maneno yale kwa kiasi fulani yakawa yamemuingia Masumbuko na kumfanya afikirie usawa wa maneno yale aliyouona na kuzipongeza ndoto za babake kimoyomoyo. Lakini kila alipokuwa anarejesha akili yake na kukumbuka kwamba yeye asingeweza kabisa kuwa msaada kuhusiana na elimu yake, alishia kuona kama mzee Mashaka alikuwa anamdhihaki tu. Unadhani mimi kwa elimu yangu naweza kuyatimiza hayo yote ambayo umezungumza hapo? Unaweza Masumbuko. Na tena kupitia ndoto zako unaweza kufanya chochote ambacho unataka. Unaweza kuibadilisha jamii nzima na kuifanya ikuamini. Mashaka alizungumza vile kwa ujasiri sana.
Niamini kwa kipi hasa mzee? Na mbona unanipa ndoto ambazo sijawahi kabisa hata kuziota? Yaani mimi na ujinga wangu ni wafunze wanajamii? Baba yako alisema kwamba anaweza, na hapo alikuwa kabla hata hajawa na chochote cha kumwezesha. Lakini wewe unacho cha kukuwezesha. Una maana gani? Inamaanisha kwamba wewe una kipaji. Na mama yako ameshanieleza kila kitu. Usidhani kama sijui kuhusiana na utaalamu wako wa kuchora picha pamoja na katuni zilizokuwa zikikufanya kila siku uadhibiwe darasani na mwalimu baada ya kuwa chanzo cha kelele. Usifikiri pia sitambui jinsi gani uliwahi kumwogopesha mama yako mara baada ya kumchorea mchoro wake akiwa yeye pamoja na baba yako. Baba, unanikumbusha mbali sana hapo. Da. Yaani nilikuwa napenda sana kuchora katuni mimi, alafu naziweka maandishi ya vituko. Basi darasa zima lilikuwa linacheka, ili nakuja kuchapwa mimi, lakini siachi. Kupitia kipaji chako naweza kutoa elimu na kutimiza ndoto za baba yako. Na imani atafurahi huko aliko mara baada ya kugundua kwamba ndoto zake mwanaye amezitimiza. Sikuelewi baba. Katuni, ingawa nilikuwa nazichora ndio, lakini hata mimi najua kwamba kuchora katuni ni upuuzi tu. Tangu lini upuuzi wa vituko vya katuni kwa ni elimu? Fikiria tena baba. Mwanangu, wachoraji wa katuni ni matahira wenye akili kubwa mno. Katuni zao huwa katika muonekano wa kijingajinga tu, lakini ujumbe unaotoka ndani ya katuni hizo ambao huambatana na burudani ni mkubwa mno na unaweza kuibadilisha kabisa jamii. Mchora katuni anaweza kuleta vita kama akiamua, na anaweza kudumisha amani ya nchi kama akiamua vile vile. Maongezi yalimwingia sana Masumbuko, akajikuta sasa anaanza kuvutiwa sana na wazo la baba yake. Kwa mara ya kwanza akahisi zile ndoto zake alizokwisha zizika miaka mingi nyuma zikiwa zinafufuka. Unalosema ni kweli kabisa baba, na wewe nadhani ndo mtu wa kwanza kabisa kunieleza jambo hili. Naanza kukuona ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Ehe, na nitafanya kitu sasa wakati sina chochote. Mali ambazo niko nazo ni za kwako, kwa hiyo unaweza kuzitumia vile ambavyo unataka. Mwanzo nimekueleza kwamba kila hatua ambayo nimeifika sasa hivi ni mchango wa baba yako Maduhu kwa 100%. Kwa hivyo hata wewe mwanae pia mali hizi zote ni zako. Unamaanisha nini? Hapo mzee Mashaka akaanza kumpatia Masumbuko hadithi nzima iliyokuwa inahusu mali zake, tangu mwanzo alivyofukuzwa kazi mpaka alivyomuibia Maduhu zile pesa na kisha akaamua kumlea na kuziendeleza. Mungu wangu, yaani kumbe ilikuwa ni hivyo. Ndio hivyo mwanangu, na hivyo ndio siri ya mali zangu, na ndio maana sikuwa nataka mtu yoyote azitumie pesa zangu ovyo ovyo tu. Hata mke wangu analijua hilo. Maduhu alikuwa na haki, na wewe mwanae pia ni haki yako vile vile. Ukiniamuru nihame kwenye nyumba yangu na kuyarudia maisha yangu ya zamani, niko radhi kabisa, maana hizi mali zote nasema ni zako. Masumbuko kwa kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia ndani ya maisha yake, alikuwa anadhani huenda babake hajawahi kabisa kumwachia urithi wa aina yoyote ile. Kwa mara ya kwanza pale aligundua kwamba urithi mkubwa ambao babake amemwachia ulikuwa mikononi mwa Mashaka. Nimesikia kila kitu ambacho umenieleza, na ninakuahidi nitazitimiza ndoto za baba yangu. Nitachora vitabu vya katuni vyenye kuhimiza maendeleo ya jamii, usawa pamoja na haki za kila binadamu. Nitafanya yote ambayo yatahitajika, na hata kwenye magazeti pia niko radhi kuketi chini na kusoma ili niweze kukikuza kipaji changu. Na hakika umenifanya nami niwe na ndoto katika hii dunia. Masumbuko alizungumza vile kwa akiwa anazipeleka shukrani zake za dhati kwa mzee Mashaka. Vizuri sana mwanangu, nikueleze kitu ambacho pengine hujawahi kabisa kukijua. Kitu hiki nilimweleza babako miaka ile kwamba bila uthubutu wa binadamu kusingetokea chochote kile ndani ya dunia hii. Bila watu fulani kukaa chini na kufikiria mawasiliano ya mbali, hakuna shaka simu zisingekuwepo hadi sasa hivi. Na katika maisha yako, hata kama uwe na pesa nyingi, lakini lazima uwe na uthubutu. Bila uthubutu pesa zako si chochote mwanangu. Nashukuru sana baba, na ninakuomba pesa zote ambazo umeziendeleza kutoka kwa baba yangu, endelea kuzitumia hizo hizo, na hizo ni zako. Lakini ninachokuomba unisaidie tu niweze kukamilisha ndoto ya baba yangu basi. Pesa sio kitu mbele ya ndoto.
Inabidi nifanye uthubutu na niambie jamii kwamba mimi sio mkorofi, bali ni mtu ambaye nilikuwa nahitaji usawa. Siku hiyo walizungumza maneno mengi sana. Siku zilizofuata zilitumika kufuata hatua moja baada nyingine za kumfanya Masumbuko atimize ndoto alizokuwa nazo. Alianza kufanya mazoezi ya kuchora katuni na kuzipamba katuni zake kwa maandishi. Muda sio mwingi alianza kusoma masuala ya kompyuta na kozi tofauti tofauti zilizokuwa zinahusiana naye. Vitabu mbalimbali alivikimbilia na kuvisoma kwa juhudi, akavipatia na baada ya muda akawa bora. Hatua ya kwanza aliamua kujiingiza katika magazeti na kuanza kazi ya utekelezaji katuni, ambazo hizo zilikuwa zimezama zaidi katika kumwokoa Mtanzania kwa manyanyaso na kumfanya ajitambue, aijue haki yake. Na katuni za Masumbuko zililenga kuijenga jamii mpya na kuendeleza ndoto za baba yake mzazi Maduhu, kijana aliyezaliwa na mzee masikini ambaye wazazi wake waliopoteza maisha na kumwachia uchungu wa milele. Haikuwa kazi sana kwa Masumbuko kuchora katuni zilizokuwa zinahusiana na mambo yale, kwa sababu hivi sasa alikuwa ni mtu wa kusoma sana vitabu na alikuwa anafuatilia kila jambo lililokuwa likiendelea ndani ya nchi. Bidii zake zikamfanya atambulike kila kona. Watu wa hali ya chini waliyakimbilia sana magazeti yaliyokuwa na michoro yake. Serikali ilijikosoa sana kupitia yeye. Kila mtu alikuwa anamjua. Ndoto zake za kutekeleza kitabu cha michoro hazikuwa mbali, aliweza kuzitimiza. Kitabu chake cha kwanza alikiita Ndoto Zilizoendelezwa. Kitabu hicho kilikuwa na michoro yenye kuvunja mbavu. Ujumbe wa kitabu kile ulihusisha hisia binafsi za babake mzazi marehemu Maduhu. Kilipokelewa vyema mtaani na kikamfanya ahame hatua kadhaa za kimaisha. Mpenzi wangu Irene, mimi nafahamu ni jinsi gani unanipenda, na nadhani sasa ni muda sahihi wa mimi kukuoa wewe. Au unaonaje mpenzi? Wow, ni jambo jema sana mpenzi. Na sasa wewe ni mtu muhimu sana katika jamii. Kila mwanamke anakutumbalia macho. Ni fahari kuolewa na wewe. Na mbona wewe hata leo mpenzi. Siku hiyo ndio siku ambayo Irene pamoja na Masumbuko walipopanga mipango yao ya ndoa, na kisha wakaenda kuwashirikisha pia wazazi wao. Mado mimi ni rafiki yangu mkubwa sana, na ni yeye aliyenifanya niwe mtu mbele ya watu tangu enzi za kudaiwa pesa mpaka leo. Ninaamini endapo damu yangu itachanganyikana na yake kwa hiari, tutakuwa tumetoka katika urafiki ambao tulikuwa nao na sasa tuko tumekuwa ndugu kabisa. Nimekubali ndoa ipite. Babake Irene alizungumza vile. Hakuwa na pingamizi. Hatimaye ndoa ilipangwa na kadi zikatembezwa kila kona. Siku ya siku ilipofika, kwa pamoja Irene pamoja na Masumbuko walioana. Walianza maisha yao kama mke na mume. Masumbuko hivi sasa alikuwa ni mtu wa kuonekana kwenye TV kwa kila jambo alilokuwa analifanya. Jamii nzima sasa ilimtambua. Katuni zake ziliweza kufikisha vyema ujumbe katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa pia. Hakuogopa chochote, akawa ni mtu wa watu. Hivi ndivyo marehemu baba yako alivyotaka sasa. Hakika anajivunia kuwa na mtoto kama wewe. Tazama, umekuwa ni mtu wa watu, na tena sasa wanakuita jemedari mtetezi. Mungu azidi kukujalia mwanangu na kufungulia milango ya mafanikio yako zaidi na zaidi. Siku moja mzee Mashaka alimwita Masumbuko sehemu moja tulivu na kumweleza hayo, baada ya kwamba amezungumza naye mazungumzo marefu sana. Baba, hakika na mimi nimeamini kwenye hii dunia hakuna kinachoshindikana. Mimi Masumbuko niliyepitia misukosuko ndani ya dunia hii, mimi niliona dunia hii imenichukia hata nikajiuliza wapi niende. Eti leo nimekuwa mtu wa kuzungumzwa sana kila mahali. Nimeamini sana maneno yako ambayo ulinieleza baba. Ama kweli kila jambo linahitaji uthubutu, na bila uthubutu hakuna mabadiliko yote yale yatakayotokea. Na ninaahidi kuishi ndani ya ndoto za baba yangu Maduhu hadi siku nitakayoondoka katika dunia hii. Mazungumzo hayo yaliwapeleka zaidi ya hapo, na hata mwisho wa maongezi yao kwa pamoja walishikana mikono kishupavu, kuashiria kwamba kila kilichotokea hakikutokea kama ajali, bali ilikuwa ni kutokana na nguvu ya pamoja. Uimara wao uliwafanya wawe hapo walipo sasa hivi. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri inaitwa Mapito Yangu. Bila shaka umeshuhudia mapito ya Maduhu, mapito ya Mashaka, mapito ya rafiki yake Maduhu Kamoli, mapito ya mwanae Maduhu anaitwa Masumbuko, mapito pia ya mkewe Maduhu Anaitwa Boke. Mimi naitwa FelixMwenda, nikukaribisha katika simulizi mpya inayoanza katika WhatsApp yetu inaitwa Ndumba. Lipa sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Ndumba ni kaka yake na Sangatone.